Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo duniani, karibu tena katika kipindi maalum, kipindi hichi cha kilimo na ufugaji. Bila shaka ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hichi cha kilimo utakuwa umejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa tumekuandalia. Tulizungumzia masuala mengi ambayo yanahusiana na kilimo, tuliangalia kuhusiana na kilimo cha umwagiliaji na tukaangalia kilimo cha umwagiliaji wa matone. Basi nakuomba usiondoke, ungana nasi kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili ujue, je, leo tumekuandalia nini. Tuko naye mtaalamu wetu hapa katika kipindi hichi cha kilimo, atakwambia leo tumekuandalia nini. Kumbuka jina langu ni Ahmed Haji Ali. Basi tuende moja kwa moja tukamsikilize mtaalamu wetu wa kilimo leo ametuandalia nini katika masala haya ya kilimo. Njoo pamoja nami. Sheikh Nurdin, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salama wabarakatuh.
Vipi hali za siku bwana?
Alhamdulillah.
Naam, tumerudi tena na leo tunazungumzia katika suala letu lile lile la masuala ya kilimo, kwa sababu tunataka mfundisha mtazamaji wa Africa TV aweze kujua masuala ya kilimo.
Naam, karibu.
Sijui leo umetuandalia kitu gani hapa, kwa sababu tulizungumzia kilimo cha matone. Leo umetuandalia nini ndugu yangu Nurdin?
Kama nilivyosema tulistop katika kilimo cha matone na tuna umwagiliaji wa matone na tuna aina nyingi za umwagiliaji. Kama tulivyosema tuna aina takriban tano za umwagiliaji wa mmea.
Naam. Naam.
Leo hii tuna aina nyingine ya umwagiliaji ambayo inaitwa umwagiliaji wa mifereji ama kwa Kiingereza wanasema surface irrigation method ama kwa Kiarabu wanasema rai satihia.
Naam.
So hadhi umwagiliaji huu hapa ni umwagiliaji wa tangu zamani na ndio umwagiliaji wa kwanza wa jamii. Kama nilivyosema zamani, kilimo si kitu kipya katika jamii yetu.
Naam.
Tangu zamani watu walikuwa wanalima, na umwagiliaji huu wa mifereji umeanza tangu zamani. So na umwagiliaji inshallah tutakuja kuangalia jinsi ya kuandaa mpaka kumwagilia mimea yetu.
Naam, ndugu yangu Nurdin, tulipoangalia swala zima la umwagiliaji wa matone tulikuta kwamba una faida zake, lakini pia na hasara zake.
Naam.
Leo tunaangalia huu umwagiliaji wa mifereji, labda kuna hasara gani ama kuna faida gani ambazo zinapatikana katika umwagiliaji huu wa mifereji?
Vizuri sana kwa swali lako. Kama ulivyosema, kila kitu kina faida na hasara, na umwagiliaji huu una faida pia na hasara zake.
Naam. Naam.
Faida ya kwanza kama nilivyosema ni umwagiliaji wa mwanzoni ama wa tangu mababu zetu.
Naam.
So umwagiliaji huu kwanza hauhitaji elimu kama umwagiliaji mwingine, hauhitaji elimu kubwa kama umwagiliaji wa nini wa matone, kwa sababu yani umwagiliaji wa matone unaweza kucontrol nini volume ya maji katika mmea, lakini hapa unajasi mwagilia tu ama unajasi irrigate yani bila kucontrol maji.
Hauhitaji elimu? Naam. Naam. Naam.
Pia faida nyingine, faida hii hapa nani katika umwagiliaji hapa inatumia kiwango kidogo cha pesa, yani katika kuanzisha project hii ya umwagiliaji wa mifereji unatumia kiwango kidogo sana cha pesa.
Naam.
Yani cha muhimu ni kuwa na chanzo cha maji na pampu ya maji, ndio matumizi yanayotumika katika pesa.
Naam. Naam.
Na faida nyingine, haitumii nguvu sana kama umwagiliaji wa aina nyingine.
Naam.
Na katika hasara zake zipo hasara nyingi kama nilivyosema, kuna faida na hasara. Hasara ya kwanza, inapoteza maji mengi umwagiliaji wa mifereji, sababu huwezi kucontrol ama kucontrol volume of water katika mmea.
Naam. Katika mmea. Naam.
Kwa mfano mmea wangu mmoja unahitaji lita 5 ya maji, huwezi kufungua bomba ama kufungua kisima cha maji ukatoa lita 5 na ukamwagilia mmea direct.
Naam. Naam.
Hapana, lazima maji yako yataenda katika tunasema mlango nini? Mlango maji ambao ndio ili tanki letu hapa, kama vile tanki katika kilimo cha matone.
Naam. Naam. Ya matone.
Baada ya hapa maji yanapunguzwa kasi, pia anaenda katika shamba. So kitendo cha kupunguza maji kasi kwenda kwenye shamba, kuna maji yanapotea hapa.
Naam.
So aina hii ni yapoteza sana maji.
Naam.
Pia hasara nyingine katika aina hii ya umwagiliaji, mkulima hawezi kutumia mbolea ya kama katika kilimo ama umwagiliaji wa nini, umwagiliaji wa matone.
Naam. Naam.
Mfano huwezi kutumia mbolea ya ukuzaji na maanisha nitrogen katika hiki nini, katika umwagiliaji huu tofauti na matone.
Naam.
Kilimo cha matone chenyewe huwa kina unaweza kucontrol mbolea. Kwa mfano unachukua kilo 5 ya mbolea ama phosphorus ama nitrogen ama calcium, unaitia katika tanki la maji, unakoroga, unachanganya na maji pia unaituma katika nini, katika shamba lako.
Naam. Katika shamba lako.
Lakini hapa ni vigumu kucontrol kiwango cha mbolea.
Naam.
Na labda ni kwa sababu gani ikawa ni vigumu kucontrol kiwango cha mbolea kulinganisha na zile ambazo tumeisoma nyuma?
Jinsi ilivyo nani aina hii ya nini ya umwagiliaji, sababu maji yanapotea mengi.
Naam.
So unapotia mbolea mfano kilo 5 katika shamba, unapoteza mbolea nyingi, huenda ikaenda nusu lita, nusu kilo ya nini ya mbolea katika shamba.
Naam.
Alikuwa unahitajika mfano shamba moja inahitaji kilo 5, unaweza kutumia mbolea nyingi sana katika kulisha shamba lako.
Naam. Katika kuteketa shamba.
So mara nyingi watu hawatumii mbolea katika kilimo hiki, ni kwa ajili ya umwagiliaji, tofauti na kilimo cha matone. Kwa hiyo tunatumia fertigation, yani fertigation ni imetoka katika fertilization and irrigation, tunatumia mbolea katika maji.
Naam.
So hasara nyingine hii hapa inasababisha mmomonyoko wa ardhi.
Mmomonyoko.
Tutaangalia mmomonyoko wa udongo, tutaangalia mbeleni jinsi gani inavyosababisha mmomonyoko wa udongo kilimo, tofauti na kilimo na umwagiliaji wa matone.
Naam. Naam. Naam.
Umwagiliaji wa matone hauna athari katika mmomonyokaji wa nini wa udongo, lakini aina hii kulingana na force ama water flotation ya maji huwa inasababisha ardhi ama udongo kumomonyoka.
Naam. Naam.
Pia hasara nyingine, udongo unapomomonyoka huenda ukanani mbegu, umomonyokaji wa udongo huenda ukasomba na mbegu yani, ama ukafukia mbegu ikazidi kwenda chini, ama mbegu ikachukuliwa na maji kupelekwa sehemu nyingine.
Naam. Naam.
So na hii ni moja ya hasara.
Naam. Na umezungumzia swala zima la kumomonyoka ardhi kutokana na huu umwagiliaji wa mfereji ama kwa mbegu kwenda chini zaidi.
Naam.
Na kwa nini huoni kwamba tusiache hii umwagiliaji wa mfereji na tukachukua ule umwagiliaji wa matone ama umwagiliaji mwingine, kwa sababu tunaona kwamba hasara yake ni kubwa, au labda ni kitu gani ambacho kinatusukuma pia na huu tuweze kufanya?
Katika swali lako jibu la kwanza, kwa nini tusiache? Hatuwezi kuacha kwa sababu kama nilivyosema, aina hii ya umwagiliaji inatumia pesa ndogo ama kiwango kidogo cha nini cha uwekezaji.
Naam.
So huwezi kuanza na irrigation nini umwagiliaji wa matone katika kama huna pesa, sababu kunahitaji pipe za matone, inahitajika tanki, inahitajika pampu ya maji, inahitajika mambo mengi yani. So lakini hapa inahitajika vitu viwili, pampu na sosi ya maji basi.
Naam. Naam, asante sana ndugu yangu, na labda tunaweza kwenda tukaona jinsi ya maji jinsi yanavyopita ili mtazamaji aweze kuona ni vipi maji haya yanaweza yakafanya kazi katika umwagiliaji wake.
Hakuna shida mheshimiwa.
Hakuna shida.
Ndio.
Basi sawa.
Pita hivi.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama nilivyokuambia kwamba leo tunazungumzia kilimo cha umwagiliaji, na umemuona mtaalamu wetu hapa akatuambia kwamba tutaweza kuona ni jinsi gani kilimo cha umwagiliaji kinavyokuwa. Na ndugu yangu Nurdin, tunataka tuwaonyeshe watazamaji wa Africa TV jinsi ya kilimo hichi cha umwagiliaji wa mifereji jinsi kinavyokuwa.
Naam.
Nadhani unaweza ukatuelezea kidogo kinakuwaje, kwa sababu tunaona hapa mifereji lakini hatujajua kinakuwaje. Naam, karibu sana.
Ndio, asante sana. Katika na hii ya umwagiliaji, kitu cha kwanza, vitu vya muhimu katika kuzingatia kilimo hiki cha umwagiliaji, cha kwanza cha maji.
Naam.
Lazima cha maji tosha, mfano mto, bahari ama ziwa ama kisima cha kutoa maji ya kutosha.
Naam.
Tusiwe na chanzo cha maji chenye kubabaisha, sababu kama nilivyosema, aina hii ya umwagiliaji inapoteza maji mengi sana, inatumia maji mengi sana katika kumwagilia mmea.
Naam.
So hatua ya pili ama kitu cha pili muhimu ni kuwa na pampu, na pampu inategemea na uwezo wa mfuko wa mkulima.
Naam.
Kuna aina tofauti za pampu. Kuna pampu za kutumia diesel, kuna pampu za kutumia umeme, kuna pampu za kutumia petroli. So inategemea na mfuko wa mkulima upoje.
Naam.
Na kitu kingine cha muhimu, lazima shamba lako liwe ni flat ama tambarare, isiwe lenye mabonde yani.
Naam.
Ili ku control hii na tusema tunaita nini? Mwendo wa maji, sema water flow ya shamba letu.
Mwendo wa maji yaweze kupita. Naam.
So pia shamba kama nilivyosema inatakiwa liwe tambarare. Kitu kingine cha mwisho ambacho cha muhimu ya shamba kuwa tambarare, lazima uwe na udongo mfinyanzi, wenye asili ya mfinyanzi, usini udongo wenye asili ya mchanga, kwa sababu mchanga hupoteza maji mengi.
Naam. Naam.
Tofauti na kama ulivyoona udongo una asili ya ufinyanzi, ni udongo mzito, haupotezi maji mengi, si sawa kama na mchanga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vitu vinne ni muhimu kuzingatia katika kuanzisha kilimo na umwagiliaji wa aina hii.
Katika kilimo cha umwagiliaji wa mifereji. Naam.
Na katika mfumo huu wa umwagiliaji, labda tuangalie mfumo unaanza wapi kama tulivyoona mara kwanza.
Naam. Naam.
Mfumo unaanzia katika mlango, tusema mlango wa maji, kwa Kiswahili wanasema mlango wa maji, naweza kusema hivyo.
Mlango wala maji.
Mlango wa maji ule, maji baada ya kutoka katika kisima, sisi tunatumia kisima katika umwagiliaji wetu hapa.
Naam.
Maji yanapelekwa katika mlango wa maji ama sehemu ya kupunguzia kasi ya nini, ya pressure ya maji.
Ya pressure ya maji.
Kwa nini hatuwezi kuruhusu maji yaje direct katika shamba letu? Kwa sababu inaweza kuja kwa nguvu kubwa na ikasababisha madhara ya mmomonyoko wa udongo.
Naam.
So tuna maji yanaenda katika mlango wa maji pale, baada hapo inapunguzwa kasi. Pia kazi nyingine ya mlango wa maji inagawanyisha maji katika maeneo tofauti. Kwa mfano shamba lako lipo upande wa kushoto, kwa sababu mlango wa maji una milango mitatu, una mbele, kushoto na kulia.
Naam. Naam.
So kama shamba lako lipo mbele, unafungua mlango wa mbele, maji yanaenda mbele. Kama kushoto na kulia shamba lako lipo, unafungua mlango wa kushoto ama wa kulia.
Naam.
Baada ya hapo maji yakishatoka yanakuja katika mfereji mkuu. Ndio huu hapa tunauona mfereji mkuu hapa.
Kwa hiyo huu ndio mfereji mkuu.
Na mfereji huu mkuu una vipimo vyake.
Naam.
Lazima uwe na urefu wa mita 40.
Naam.
Pia inategemea na aina ya udongo uliopo katika shamba.
Kwa hiyo urefu wa
Wa mfereji mkuu lazima uwe na mita 40.
naam, uwe na mita 40. Labda uwe na mita 40 kwa shamba kubwa, yani kwa shamba kubwa na dogo, ama shamba linatakiwa liweje ili uwe na mita 40?
Na mita 40.
Naam.
Inategemea na site ya kisima ama na chanzo cha maji ama na mlango wa maji ulipo.
Naam. Kwa hiyo hatuangalii ukubwa wa shamba katika kipimo hichi, tunaangalia mlango wa maji.
Hatuangalii ukubwa wa shamba. Yaani mlango wa maji.
Naam.
Mlango wa maji utakapouseti lazima uwe kama shamba lako ni kubwa, lazima mlango wa maji unaweza kuwa katikati ya shamba.
Naam.
Usiwe mwisho wa shamba ama pembezoni mwa shamba. Kama shamba ni kubwa, lazima mlango wa maji uwe katikati ya shamba.
Naam.
Na ikiwa katikati ya shamba, basi mlango wako itakuwa mitatu vile vile. Kama unahitaji kumwagilia mazao ya mbele, utafungua mlango wa mbele.
Naam.
Mazao ya kushoto ama kulia, utafungua milango ya kushoto ama kulia. So utaangalia ni mita 40, inategemea na aina ya udongo.
Mita 40 aina ya udongo
Kama kila aina ya udongo, kila udongo utakapokuwa una asili ya mchanga, basi na urefu wake
utapunguza.
utapungua.
Naam.
Yaani mita 40 katika ule udongo mfinyanzi.
Naam.
Yaani udongo ambao unatunza maji kwa muda mrefu. Kwa nini mita 40? Kurahisisha mzunguko wa maji ama water flow.
Naam.
Yaani unapokuwa wote nini mfereji mrefu sana, ile water flow inakuwa ni ndogo. So unapokuwa water flow inakuwa
Inakuwa ni kubwa.
yenye kuleta tija katika umwagiliaji.
Naam.
Baada ya mlango mkuu na mfereji huu mkubwa, tunakuja kama tunavyoona hapa, tuna nini?
Naam.
Tuna mifereji midogo.
Mifereji midogo. Kwa hiyo hii ambayo tunaiona hapa ni mifereji midogo.
Kazi yake ndio
Naam.
kama tunaona hapa, huu ni mfereji mkubwa.
Naam.
Mfereji mkubwa ama mfereji rahisi wa nini? Wa maji.
Naam.
Baada hapo tuna mifereji midogo. Hii mifereji midogo urefu wake huwa ni mita 20.
Naam.
Na pia kama nilivyosema inategemea na nini? Inategemea na aina ya udongo.
Naam.
Kama udongo wako una asili ya mchanga, mfereji wako utakuwa mfupi. Kama udongo wako una asili ya mfinyanzi, basi mfereji wako utakuwa ni mrefu.
Naam. Kwa hiyo hii ni ndiyo mifereji midogo ambayo tunaweza kusambazia maji kufika katika mazao.
Hii ni mifereji midogo ambayo inasambaza maji katika mazao yetu. Ndio. So na katika control maji haya hapa, kwa mfano sihitaji kumwagilia eneo lile pale, naziba maji na naziba nini mfereji huu hapa.
Naam. Naam.
Tulivyoona tunafungua mfereji, ama nihitaji kufungua kumwagilia nani upande wangu wa kushoto wa kulia, na nafungua hapa na nafunga hapa na hapa.
Naam.
Hatuwezi kufungua mara tatu, yani hatuwezi kufungua milango mitatu ya mifereji.
Mfululizo mmoja.
Tunafungua mmoja ama miwili.
Naam. Kwa mlango mmoja unasambaza sehemu moja tu.
Pia unasambaza mbele mbele pia.
Naam.
Hapa tukifungua mbele kuna nini? Kuna mfereji rahisi.
Naam.
Mfereji rahisi pia baada ya mita 20 kuna mfereji mkubwa unaitwa mfereji mkuu.
Kwa kila baada ya mita 20 kuna mfereji mkuu.
Mita 20 kuna mfereji mkuu.
Naam.
Lakini mwisho wa pembezoni mwa shamba ndio kuna mfereji mwingine Rahisi ambayo ni mita 40.
Naam, ambapo pembezoni mwa shamba ni kule.
Ni kule ndio.
Naam.
Na mazao ungeniuliza ile swali ile, watakata ungeniuliza ile swali la nini?
Naam.
La mazao yana.
Na labda je, kuhusiana na kwamba kuna mazao aina fulani ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi huu umwagiliaji wa mfereji, ni mazao gani ambayo yananawiri zaidi na ni mazuri zaidi katika kutumia umwagiliaji huu?
Katika upande wa mazao, ndugu mtangazaji, nadhani ni mazao yote unaweza kutumia aina hii ya umwagiliaji, lakini kuna mazao afadhali na ni afadhali katika ni afadhali na mazao mengine.
Naam. Naam. Naam.
Mfano tuchukulie kilimo cha mchicha na kilimo cha mahindi.
Naam.
Kilimo cha mahindi kinapendeza sana katika umwagiliaji huu wa mfereji, tofauti na kilimo cha mchicha.
Naam.
Na pia tunaangalia na aina ya zao pia. Kuna baadhi ya mazao hayahitaji maji kwa wingi. Na kama nilivyosema, maji na aina hii ya umwagiliaji hauna uwezo kucontrol volume ya maji katika mmea.
Naam.
Si sawa na drip irrigation ama umwagiliaji wa matone.
Naam.
So kama mmea wako hauna asili ama hauhitaji maji kwa wingi, si vizuri kutumia aina hii ya umwagiliaji, kwa sababu unaweza kuua mmea wako.
Naam. Unaweza kuua mmea,
Kwa sababu unaweza kuua mizizi pia inaweza kuharibika, ni itaoza kwa sababu ya rutuba ya nini wanasema kwa Kiswahili, rutuba ni unyevu ule wa udongo.
mizizi. Naam. Naam. Unyevu. Naam.
Pia maua nini, majani yanaweza kunini kujikunja, kwa sababu kila unapozidi kumwagilia maji mengi na ndio mti unadhoofika.
Naam. Naam, na tulipoangalia kwenye kilimo kile cha matone tulikuta kwamba miti ambayo inakaa mle ni kwenye greenhouse, na hapa tunakuta kwamba ni sehemu ya wazi.
Ndio.
Je, labda katika masuala ya unyeshaji wa mvua hayawezi kuharibu kilimo chetu hichi cha umwagiliaji
Mvua, katika umwagiliaji wa mvua.
kwa sababu tumeona maji yanaenda kwa utaratibu maalum hapa, lakini je, mvua ikinyesha haiwezi kuharibu milango ambayo tumeweka katika hichi kilimo?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, kama unakumbuka katika kilimo cha umwagiliaji mara kwanza nilisema ili mtu alime kilimo biashara lazima afikirie kwanza umwagiliaji. Tusitarajii kilimo biashara kwa kumwagilia.
Naam, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, nadhani bado tumo katika kuendelea katika swala zima la umwagiliaji wa kilimo cha mfereji, na kuomba usiondoke. Baki.